Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nasaha yangu ya leo ni kuhusu nasaha tuliyopewa na Imamu Ali karramallahu wajhahu. Asema Alimamu Ali karramallahu wajha, la ta'mananna lirifqati ahad, usiaminishe kufanya kufuatana na yoyote mpaka umuone katika mambo matatu, yaani mitihani mitatu ipite, umuone uko vipi katika hiyo mitihani. Mtihani wa kwanza, shiddatun yusibuka, shida ambayo itakupata. Wakati ukipata shida, yeye husimama namna gani? Husimama na wewe au huzidi kufurahikia ya kwamba shida iendelee? Rafiki wa kweli wakati ukipata shida lazima atasimama na wewe, kwa sababu rafiki na ndugu unaambiwa inna akhaka alhaqi man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Rafiki yako wa kweli ni yule ambaye kwamba uko pamoja na wewe, na yule ambaye atakuwa tayari kujidhuru yeye lakini wewe unufaike, na ule ambaye zama zikiwa zimekukatakata yeye hukuungaunga. Wakati umekatika katika, balaa zimekupata, shida zimekupata, yeye hujikatakata yeye ili wewe uungike uweze kuendelea na maisha yako vizuri. Kwa hivyo Sayyidina Ali asema mambo matatu. Jambo la kwanza ni mtu utamuona kwamba yafaa ufuatane naye au haifai kufuatana naye wakati unapopata shida. La pili, mtihani wa pili, wa na'matin tusibuhu, na raha, neema, utajiri, nguvu wakati zinapompata yeye. Uko vipi? Mulikuwa pamoja, leo amepata nguvu, amepata neema, bado mko pamoja, bado uko na wewe, bado akusaidia, akuunga mkono, hapo ndio utamjua. Lakini rafiki mbaya utakuta kwamba akisha kupata neema hakutambui tena. Huo ni mtihani wa pili. Wajafwatin bainakuma, na mtihani wa tatu ni wakati kukitokea shida katikati yako wewe na yeye. Wakati mkikosana, mkikwaruzana, itakuwa namna gani? Kama ni rafiki kweli atakereka, mimi na rafiki yangu, mimi na ndugu yangu tumekosana, sitaki tukosane, naona vibaya. Lakini kama ni mbaya atageuka sasa kwambie tena, mimi ule si mtu, ule amefanya kadhaa, ule ana aibu kadhaa, ule ni hivi, ule ni hivi. Na haya hutokea sana kwa mke na mume. Wakati wameachana, siku ile ameachana, sasa huanza kumpa ila zote. Huyu kwanza ni tariku swala, wewe umekaa naye miaka 10 hukujua ni tariku swala. Huyu hula marungi, wewe umekaa naye miaka 10 hukujua kama hula marungi. Mara nyingine hata husema kwamba huyu hutaka kuniendea kinyume miaka yote 10, wewe umejua leo kwamba hukuendea kinyume. Kwa hivyo hapo utajua wazi kwamba huyu mtu ni hatari na ni mbaya. Jafwatin bainakuma, ikiwa kumeingia kutoelewana baina nyinyi wawili. Kwa hivyo mambo haya matatu akasema Sayyidina Ali, la tathikh fi man khana ghairak, usimuamini mtu ambaye amemukhini mwingine. Ukamuona mtu amemukhini mwenzake, ukaona mke amemukhini mumewe, wewe ndio wenda kumuoa, wenda kuumia. Ukamuona mume amemkhini mkewe, wewe wenda kuolewa, wenda kuumia. La tafiq fi man khana ghairaka, usimwamini mtu alokhini mtu mwingine. Wala tusaddiq man kadhiba ala ghairika, Wala usimsadiki, usimwamini mtu ambaye ameweza kumwambia urongo mwingine. Kwa hivyo wewe ukisikia mtu amwambia mtu urongo, basi wewe jiepushe, ujue tu na wewe waambiwa urongo. Wala tuti sirraka liman afsha sitra ghairika, na siri yako usiitoe ukampa mtu ambaye ameitoa siri ya mtu mwingine. Maadamu ameweza kutoa siri ya mwingine, basi hakikisha kwamba na siri yako enda kutolewa. Wala ta'manan man ghadara ghairaka, na mtu ambaye amekufanyia zitimbi, amemfanyia mtu mwingine zitimbi, na wewe waambiwa mwenzako kinyoa chako tia maji, ujue wazi kwamba zitimbi hizo zaja kufanywa kwako. Wala tusadiq man khadhala sadiqahu, wala usifanye urafiki na mtu ambaye amemtupa rafiki yake. Jiulize kwanza, huyu alikuwa na fulani ni rafiki yake, si rafiki yake tena, ilikuwaje? Ujue ile story ilikwendaje. Kama alimfanya ubaya, chunga na wewe jiweke mbali. Imamu Shafi asema jazallahu shadaida kulla khairin wa in kanat tughassisuni birikhi wama shukri laha hamdan walakin ariftu biha aduwi min sadiqi. Asema Imamu wetu Shafi, Mungu azijazi kheri hizi shida, hizi balaa, hizi watu kukosana, Mungu azilipe kheri. Japokuwa hizi hunifinya mpaka nikawa siwezi kumiza mate, hizo shida. Si kwamba mimi nazishukuru shida nazipenda, la, lakini shida faida yake nimeweza kumjua rafiki yangu, kumpambanua na rafiki, na adui yangu. Nimemjua nani rafiki yangu na ni nani rafiki yangu na adui yangu. Waswahili hukwambia heri mvua inyeshe tujue pavu yapo. Kama mvua haikunyesha hungejua paa la vuja wapi, lakini iliponyesha mvua umejua hapa pana tundu, pale paingia maji, kwa sababu mvua imenyesha. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba ni ukaribu wake haukusaidii, kuepukana naye ni bora zaidi kuliko kuwa naye pamoja. Na mara nyingine ataka utoe kidogo, japokuwa utakuwa na shida, lakini ujitoe maadamu umeona kwamba hali ni mbaya, maadamu una wasiwasi. Kuna bwana mmoja aitwa Ahmad Shukhairi asema huu rafiki ni kama lifti. Lifti hukupandisha juu au kuteremsha chini. Kwa hivyo ukipanda lifti na kabla hujapelekwa mbali zaidi, simamisha lifti na uteremke, au sivyo utakwenda juu. Na kuna majumba marefu skyscrapers ambao kwamba huenda mpaka ghorofa 200 huko 300. Sasa ukiona kwamba hii enda mbali na mimi siende huko, simamisha lifti, teremka. Kama uko juu wataka kuteremka, lifti endao sasa, kabla hujaenda mbali zaidi, simamisha lifti, teremka. Kwa hivyo rafiki ukisha kumuona kwamba ni hatari, rafiki ukisha kumuona kwamba ni mbaya, rafiki ukimuona kwamba hana story nzuri na umesikia habari zake si mzuri, teremka kwenye lifti, muate, angalia maisha yako. Mwisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika mfano wa rafiki na mtu kukaa naye, asema kuna jalisu salih na jalisu su. Akasema jalisu salih mzuri na mbaya, kahamilil miski, mzuri ni kama ule alobeba miski, harufu mzuri, na mbaya ni kama ule ambao kwamba mwenye kuvuzia kiriba. Kiriba ni kama mahali pa kuchomelewa chuma na mawelding manini, ni kama ule. Huyu mwenye mafuta mazuri, mwenye kuuza, ukiwa karibu naye utakuwa karibu naye, utasikia harufu mzuri, na mara nyingine atakupa pia kidogo, atakupaka, na mara nyingine utanunua. Yote ni mazuri. Ama ule mwenye kuchomelea zuma, huyo ni hatari, kwa sababu kwanza harufu mbovu ya chuma ile na moto na ziriba zile, kisha baadaye lake kubwa utakalolipata ni cheche za moto zitaruka, zitakuchomea nguo yako. Kwa hivyo ni vitu ziwili tofauti hizo, mwenye kuuza miski na mwenye kuchomelea moto. Sasa huu mwenye moto ni hatari kwako, Na ni rafiki mbaya. Huyu mwenye kuuza mafuta mazuri perfume, ni bora ukae na yeye kwa sababu utasikia harufu mzuri, utanunua na mara nyingine atakupaka pia. Kwa hivyo hii ndio mifano ambayo kwamba ametupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutegua rafiki. Si kila rafiki ni rafiki. Na usingojee pia kungojea mpaka kufanye jambo, wewe mwenyewe pima na uangalie, lakini isije ikageuka ikawa wewe ndio rafiki mbaya kwake. Hukumu yake ni kama yako. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.